Naam, asante sana kutoka studio za Nairobi. Tunarudi tena katika sehemu hii ya Lodwar. Mtazamaji, tuko katika maeneo ya Credo la hapa Lodwar katika kaunti ya Turkana, ambako tumepiga kambi kwa muda ya wiki moja kwenye yale tamasha ambalo linaloendelea hivi sasa la Tobong'u Lore mwaka 2019, na hivi sasa tumepata fursa ama nafasi ya kuzungumza na gavana wa kaunti hii Josephat Nanok. Asante sana mheshimiwa kwa kutupa nafasi ya kuwasiliana nawe moja kwa moja kwa manufaa ya Wakenya wengine. Sisi tumekuja hapa kuangazia kile kinachoendelea na kilichotuleta zaidi ni tamasha hili la kijamii la Tobong'u Lore mwaka 2019. Labda kwa manufaa ya Wakenya, tamasha hili linamaanisha nini na limeleta jamii gani kutoka maeneo haya?
Asanti sana Alimanzo. Hii tamasha ni ya tano tunayoifanya hapa mji wa Lodwar, na imewezesha kulete jamii za kutoka nchi nne, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia, ili kuweza kukutana, sio kusherehekea peke yake utamaduni ambaye imetuweka pamoja, but pia kutumia tamasha hii kama kiwazo cha kusuluhisha na kuzungumzia yale mashida ya usalama ambaye huwa katika mpaka zetu, na pia kuwezesha jamii, watoto, vijana, kina mama kuweza kushirikiana pamoja na kujua kuwa mila ni muhimu na mila yaweza tumika kufanya maendeleo. Mila yaweza tumika kuwezesha kuzungumzia maneno ya watoto wetu kwenda shuleni, na pia mila ni muhimu kwa kuwezesha tourism. Na mwaka huu imekuwa ya fana zaidi. Kuna mengi ambaye tumewezesha kuyaonesha katika Ekhale Center, na kuna pia mipango mingi zaidi ambayo tunataka kuboresha hii Ekhale Center ili iweze kujimudu kwa miaka ambazo zitakuja.
Umetaja mila, umetaja wenyeji wenyewe, umetaja maeneo ya mipaka ambao kidogo wanahusiana na Turkana na kadhalika, na haya ni makala ya tano kama ulivyosema. Mheshimiwa, unadhani Tobong'u Lore imeweza kupunguza viwango vya conflict ama uhasama baina ya jamii, hususan kuna jamii kama za kina Toposa, Karamojong na Waturkana wenyewe?
Miaka 6 iliyopita mipaka yetu, hasa mipaka ya kimataifa, ilikuwa na shida kubwa zaidi, na tuliweza kuhamasisha na kuweka mikutano ya amani, makamati ya amani, mkutano kila miezi 3 kule katika mpaka. Kama hivi majuzi miezi 3 iliyopita nilikuwa katika Kibish nikikutana na viongozi wa pande zote mbili, na Tobong'u Lore imeweza kuwezesha hii na imeweza kuleta jamii hizi pamoja. Hivi majuzi serikali ya Kenya na serikali ya Sudan Kusini iliweka mkataba wa commission kuweza kudemarcate mpaka wa Kenya katika wa Kenya na South Sudan, na yale ambaye huku katika mashinani tumeyafanya mikutano na viongozi na wananchi pamoja na kwa mikutano kama Tobong'u Lore yaliwezesha sisi kuyapeleka yale yaliyokubalianwa, agreement ya kugawa mpaka, kuyapeleka katika viongozi wa mashinani, na walizipokea. Kwa sababu ya umuhimu ya yale mawasiliano mazuri tumeweza kuyaweka, na haya mawasiliano yanawekwa katika tamasha kama hii, ambaye hata kwa tamasha hii kwa wale ambao wamekuja kutoka Sudan Kusini na Ethiopia Na Uganda tunafanya mikutano. Kama leo asubuhi mimi pamoja na ambassador wa Ethiopia Kenya pamoja na ambassador wa European Union tumekutana na viongozi wa pande zote mbili wa Ethiopia na Kenya kujaribu kuzungumzia juu ya mpaka.
Na hii uhasama unadhani kuna siku utamalizwa kupitia matamasha kama haya?
Utamalizika kwa sababu sasa serikali za kitaifa zimetuunga mkono. Kama vile sasa mpaka wetu na Uganda, area Karamojong, mwezi mmoja kutoka sasa kuna mkataba unasainiwa, unawekwa sahihi na serikali ya Kenya na serikali ya Uganda kule mpakani, na marais wale wawili, Rais Museveni na Rais Uhuru Kenyatta, wakishuhudia hiyo mkataba wa amani na maendeleo. So ili mipango ya maendeleo ianze kuingia katika eneo hii na ilete amani ya kudumu. Vile vile kuna mpango saa hii kaunti zote ambazo zinapakana na Ethiopia pamoja na serikali ya Ethiopia na ya Kenya tunayajadilia pia kuweka mkataba huo wa amani na maendeleo ili tuweze kupanua mkataba ulioko kati ya Marsabit, Kenya Marsabit na Ethiopia Borana Zone, ili ipanuke na iweze kulete maneno ya kimaendeleo, kuondoa kabisa uhatari wa usalama, uweke usalama ya kutosha na mambo ya maendeleo yaanze kuingia katika eneo hili. Na sisi tukiwa serikali za kaunti tunafanya pamoja na serikali ya kitaifa na alafu na washikadau wengine ili kuhakikisha issues, priority issues za shida za mwananchi kule chini zimewekwa katika mkataba huu wa maendeleo.
Naomba utupe taswira tofauti hapa, manake kwa Mkenya wa kawaida ukimwelezea tuko Turkana na tunafanya ABCD, kinachokuja kitu cha kwanza kuna wizi wa mifugo, kuna maswala ya njaa na kadhalika. Kaunti ya Turkana hivi sasa mambo haya mnayachukulia vipi kama gavana?
Lazima ujue tukiwa serikali tunapambana na maneno mengi. Tunapambana na baa la njaa, na miezi michache iliyopita najua wengi waliangazia Turkana ina njaa na wengine wakafikiri hata Turkana iko na famine. Na mimi niliwaambia hatuna famine, lakini kuna njaa na sisi tutapambana pamoja na serikali ya kitaifa. Na hivi kwa saa hii hata kama mvua kidogo imenyesha sehemu mingi ya Turkana, bado kuna changamoto. Na kwa saa hii sisi bado tunagawa chakula. Saa hii kuna sehemu ambazo tunaendelea kugawa chakula, na pia niliposema hapo awali tuliweza kulima hektari 10,000, kuprepare hektari ya 10,000 for flood irrigation, na kuna mashamba mengine saa hii yamevunwa na kuna mengine yatavunwa kwa sehemu ambazo zilipata mvua, sorghum na mahindi. Na hiyo ni uwezo kubwa zaidi, na tutaendelea kuboresha tukiwa tumeshikana na washikadau area ya irrigation, flood irrigation, area ya water irrigation. Kwa saa hii nilikuwa nazungumza na National Water Harvesting Company nini, ambaye ni shirika la kitaifa, sababu tumewapatia kandarasi ya kuvuta maji kutoka aquifer yetu hapa ya Nafuu ili tuweze kusambaza katika municipality ya Lodwar, na tunapangia vile yale mengi ambayo tutafanya, tutashirikiana tufanye pamoja. So tunapambana na shida ya maji, na nakwambia kwa saa hii tumepunguza kwa wingi zaidi shida ya maji. Bado iko, lakini tunapambana tuhakikishe kuwa tumepunguza kabisa shida ya maji. Kama za Kakuma Town tumepambana, tumehakikisha kuna maji town ya Kakuma. Lodwar tutapambana tuhakikishe kuna maji ya kutosha kila sehemu ambazo hazikuwa na maji. Kule Kalokol ambaye zaidi pia ilikuwa na shida maji zaidi, tumepambana, maji ya ndogo imefika, tunashirikiana na shirika ya kitaifa Equalization Fund kuvuta maji saa hii pipeline kutoka Elias Spring hadi Kalokol, na kazi imefanyika nusu, ile nusu nyingine ndio inaendelea saa hii na zile sehemu zingine, na bado tunatafuta Tatafuta solutions ya kudeal na maji ambaye ni brush water kwa sehemu ambazo hatuwezi pata fresh water na kuna watu wanaishi.
Kuna unapozungumzia maji mheshimiwa, kwa Wakenya wengi pia wanafahamu Turkana kuna aquifer moja kubwa zaidi ambayo ilipatikana miaka 2013 huko na shirika la Umoja wa Mataifa, na wengi wa Kenya wanauliza kwa nini Mturkana anapata shida wakati kuna aquifer. Haya maji ni salama, yanaweza kutumika kwa binadamu na mifugo?
Ya kwanza kabisa, wacha tujue kuwa kaunti ya Turkana ni kubwa, ya pili kubwa katika Kenya, 13% ya nchi ya Kenya, ardhi ya Kenya. So kupeana msaada hapa ni bei ya juu, sababu area ni kubwa zaidi na watu wanaishi wako dispersed. Pili, aquifer hii tumeambiwa na wataalamu ina chumvi, na kwa saa hii bado tunachunguza pamoja na serikali ya kitaifa, tunashikana na washikadau na pia private sector, tuone vile tutaangalia aquifer, vile tutaangalia faida yake, ili kama hii chumvi itatolewa, hii maji yatatumiwa namna gani na yataleta faida gani. So hiyo ni uchunguzi ambayo tunaangalia, lakini vile vile usisahau kuna aquifer zingine tatu, zote ni nne ambazo ziligunduliwa. Moja ni iko Lodwar na hii tunaanza kutumia maji yake, na zingine mbili pia iko kusini, kaskazini mwa kaunti hii ambazo bado hatujazichimbua, na tuna mkataba wa kujaribu kwenda kuangalia kuchimba na kuangalia hayo maji vile yako, ili tuweze kuya, kama ni mazuri tuweke kwa matumizi, kama alafu pia baka tuelewane na wakaaji kule, kwa sababu si wengi wameelewa mambo ya huge irrigation schemes, na baka tuangalie vile hata tuta commercialize some of areas ya irrigation ili tuweze kusolve shida ya ukosaji wa kazi.
Ni awamu yako ya pili saizi kama gavana wa kaunti hii ya Turkana. Umefanya miaka 5 na umerudi tena miaka 5. Hebu umwelezee Mkenya tu usimamizi wenyewe umekuwaje chini ya uongozi wako kama gavana wa kaunti katika miradi mbalimbali.
Cha muhimu ni kuwapa watu hope ya future. Unakumbuka hapo awali Turkana ilikuwa inasema sisi sio Kenya na tunaonekana kama citizens wa pili. Yeah. Na yeah, hayo tumebadilisha, na Mturkana wa saa hii anajua mbele ni kuzuri, mbele ni kuzuri. Na pili, ni kulete wao pamoja na majirani kwa gala kama hii ya Tobong'lore. I think hii ni muhimu na hii ni kitu kubwa zaidi imefanyika. Ya tatu ni kupatia mwelekeo wa mbele, kwa maana mimi naamini kwa muhula ya pili, ya kwanza na ya pili yangu ni kujenga msingi ya maendeleo ya Kiturkana, ya Turkana. Na huo msingi ndio mimi naendelea kujenga, kuweka maofisa ambao waweza watafanya kazi, watajitolea kufanya kazi kuhakikisha kuwa ile basic infrastructure ambaye itahitajika ya kuweza kufanya development imefanyika, kuweka sheria kama vile sheria ya ugawanyaji wa rasilimali ya mafuta, sheria ya kaunti imewekwa ili kusiwe na utata hapo nyumaye, na kuhakikisha kuwa wakati nang'atuka katika kiti hii nimewacha Waturkana wote wakiwa pamoja na kuangalia interest yao vile vile. Kwa maana hapo awali mambo ya shule haikuwa imeshikwa na kila Mturkana. Kwa saa hii kila mtu anasema lete shule, lete shule, tunataka kupeleka watoto shule, lakini shida mara mingi ni kuwa hatuna rasilimali za kutosha. Mara mingi watu wasema Turkana mna bilioni 10, kwa nini mnakula njaa? Lakini ujue shida ni mingi, na tukigawanya hii katika bajeti, na bajeti haifanyiwa na mimi peke yangu, bajeti pia ina maoni ya wananchi na tunaziweka katika priority areas ambazo anasema deal nazo. So hizo Pesa zikigawanywa kwa zile shida ambazo Waturkana wamekuwa naye kwa muda, zinawanyika, unakuta ni kidogo kidogo. Lakini nafurahi kuwa zinafanya kazi. Na ukizungumzia Mturkana wa kawaida, ndio atakwambia vitu zingine zinafanyika, zingine atakwambia hakuna mtu ameguza. Ni kwa sababu shida hauwezi maliza shida ambazo zimesanyana kutoka wakati wa ukoloni, alafu miaka 50 ya uhuru ya Kenya, alafu useme kwa miaka 6 utazitatua zote. Hiyo itakuwa ni kujidanganya, kwa sababu hata nchi ya Kenya na matrilioni yake haijawahi tatua shida za Kenya. Hata nchi ya Marekani haijawahi tatua shida za wananchi wa Marekani hata kwa mwaka mmoja ama hata kwa miaka 10. Lakini cha muhimu zaidi mimi niweze kujenga msingi na niweze kuweka mwelekeo mzuri mbele ambaye utahusisha wakaaji wa kaunti hii.
This is KTN News.